Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bihadharatikum jamia. Tukiwa katika majlis fiqhi, qala Sufyanu Thauri rahmatullahi alayhi, innama alfiqhu arrukhsatu min thiqa amma at-tashdidu fayuhsinuhu kullu ahad. Mmoja katika wanavyoni wakubwa akiitwa Sufyanu Thauri alokufa mwaka 161 Hijiria, kana lahu madhhabuh, alikuwa huyu bwana mwanachuoni kama huyu yuko na madhhabi yake kama vile Imamu Shafi, Abu Hanifa na Malik, na alikuwa ni imamu fil fiqhi, imam katika ilmu ya fiqhi, wa imamu fil hadith, na alikuwa pia ni mwanachuoni na imamu katika hadithi, mpaka akawa anaitwa Amirul Mu'minina fil hadith. Moja katika maneno yake ambayo kwamba yana uzito mkubwa asema, innama alfiqhu arrukhsatu min thiqa, hakika hii fiqhi ni rukhsa, fiqhi ni usahali, ni wepesi kutoka kwa wanavyoni. Yani mwanachuoni ni aangalie usahali, hiyo ndio fiqhi. Ama tashdidu fayuhsinuhu kullu ahad, ama kukazia na kusema haramu, hili ni haramu, ni sahali, yani ni wepesi mtu kutamka hivyo, kusema hili halifai, hili ni haramu, hilo ni jambo ambalo kwamba kila mmoja wetu anaweza kulisema. Lakini fiqhi arrukhsa, fiqhi ni taisir, ni wepesi, fiqhi ni usahali. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake kitukufu, wama ja'ala alaikum fi ddini min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama ja'ala alaikum, wala sikuwajalia nyinyi katika hii dini mazito, shaka, mashaka, la, dini ni wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anawatakia usahali. Yusra ni usahali, wepesi. Wala yuridu bikumul usra, wala Mwenyezi Mungu hawatakii uzito. Yani kuonesha kwamba dini ni nyepesi, dini ni sahali, sio uzito. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika maneno yake, asema hadithi ambayo kwamba kwenye Sahihi Muslim, asema kwamba Mwenyezi Mungu, inna Allaha lam yab'athni mu'annitan wala muta'annitan walakin ba'athani mualliman muyassiran. Na haya maneno ni kila mmoja wetu, mfano wangu mimi, awe ni mwenye kuyasikia na kuyatumia maneno kama haya. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ndiye kiongozi wetu. Asema inna Allaha lam yab'athni mu'annitan wala muta'annitan, hakika Mwenyezi Mungu hakunitumiliza mimi mu'annitan wala muta'annitan, yani hakunitumiliza mimi ni mwenye kuwaletea mashaka kwenu nyinyi, kuwaletea mazito, la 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 la, walakin ba'athani mualliman muyassiran, lakini Mwenyezi Mungu amenitumiliza mimi kwenu nyinyi mualliman, hali ya kuwa ni mwalimu niwafundishe, muyassiran, kisha mwenye kuwasahilishia mambo. Na ndiyo tukamsikia Nana Aisha akituambia ma khuyira baina amraini illa ikhtara aisarahuma. Tabia ya mtume ama maumbile ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na hili ni funzo tulitukue kwake yeye. Nana Aisha asema kunapokuwa masala yako na alternative, yako na choice, basi mtume sallallahu alayhi wasallam ikhtara aisarahuma, anachagua ile pointi ambayo kwamba ni sahali kuifanya. Yani hategui uzito, hakazanii uzito, la, anategua sahali. Na hii ni kuonesha kwamba dini yetu ni nyepesi, dini yetu ni sahali, dini yetu haina mashaka wala haina sheria ambazo kwamba ni ngumu ndani yake, bali sheria zote zilizoko ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nazungumzia ndani ya kitabu, wala sio kwenye vitabu vingine. Ukiingia kwenye vitabu vingine mambo ni tofauti na kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi nazungumzia sheria zilizomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Lau utazifuata na utaziangalia vizuri, utakuta dini yetu ni nyepesi. Ndugu Waislamu, mada yetu ya leo ni katika mada muhimu, nao ni katika masala ya talaka. Na ni haya ni masala ambao kwamba mujtamaa umedhulumiwa katika masala kama haya. Na nikisema umedhulumiwa ni kwamba ilmu ya masala ya talaka imefichwa. Ndio maana kwamba umma umedhulumiwa, hawaambiwi umma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man alima ilman fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min nari, mwenye kuijua elimu ama mwenye kuulizwa elimu akaficha elimu kama ile, basi siku ya Kiyama adhabu yake kwenye mdomo yake humu kutatiwa makoleo na kamba siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu ameficha ilmu ambayo kwamba ni haki ya kila mmoja wenu kuijua ilmu kama ile. Mengi twasikia kutoka kwa maduat na kutoka kwa mashekhe katika mitandao wakilalamika kwamba talaka zimekithiri katika mujtamaa wetu. Naam, ni kweli zimekithiri, lakini shida kubwa hawajaangalia chanzo, kwa nini talaka zimekithiri. Kwa hivyo mimi nimetafuta nikaona moja katika sababu ya kukithiri talaka katika mujtamaa wetu ni kwamba hatuwaelimishi watu ilmu ya talaka ama masala ya talaka kutokana na aqwalul fuqaha na ara alfuqaha. Yani hatuwaelimishi watu aqwalul fuqaha, wanavyuoni wanasemaje, sio mwanachuoni, la, wanavyuoni kwa kutofautiana kwao wanazungumza nini kuhusu masala haya ya talaka, wanazungumza nini kuhusu masala haya ya talaka. Hiyo ndiyo sababu kubwa ilofanya kwamba zikithiri talaka, kwa sababu lau utafungua vitabu vya fiqhi utakuta masala yote ya talaka wanavyuoni wametofautiana. Utakuta rai inayosema talaka imepita, na utakuta rai inasema katika masala hayo hayo kwamba rai haikupita, na kila mmoja ana rai zake, kila mmoja ana dalili zake. Kwa nini tusiwaelimishe watu? Kwa nini tusiwafundishe watu ilmu kama hii ambao kwamba ni rahma katika mujtamaa? Kwa nini tuwe twafurahikia kwamba talaka zikithiri na njia iko ya kuzipunguza hizi talaka? Kuacha watoto wanateseka, kuacha wake wanateseka, kuacha majumba yamevunjika, watoto kusoma hawasomi tena kwa sababu baba na mama wamewachana. Kwa nini hatuokoi hili jambo ambalo kwamba lau tutawafundisha aqwalul fuqaha, ndani muna rai ambazo kwamba ziko na rahma katika mujtamaa wetu. Tawatolea mfano mmoja katika masala ya talaka ambao ni at-talaqu sarih. At-talaqu sarih ni talaka ile ya kumwambia mkeo nimekutaliki moja kwa moja, direct. Hiyo ndio inaitwa talaqu sarih. Je, unapotamka talaqu sarih, je, talaka hiyo imepita? Rai ambayo kwamba iliyoenea na kila mtu anaoijua ni kwamba talaka imepita, rai ya jamhurul fuqaha. Maadamu umetamka, kwa hivyo talaka imepita. Lakini lau utafanya utafiti, ufungue katika vitabu vya fiqhi ambao kwamba ni hao hao wanavyuoni ambao kwamba tunawategemea, utakuta kuna rai inayosema kwamba at-talaqu sarih haipiti mpaka kwa nia. Na hii ni kauli ya Ibn Hazmi ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa, na maneno haya hakuyasema leo, ameyasema wakati alipokuwa hai. Ibn Hazm amekufa 456 Hijria, leo tuko 1444. Kwa nini maneno kama haya hatuelimishi mujtamaa ili tupate kuokoa katika familia zao, ambao kwamba rai kama hii ni rahma ndani yake? Ibn Hazm asema talaka sarih ni lazima nia, yani unapotamka talaka tu kumwambia mkeo nimekutaliki, bado haijapita, ni mpaka mwanzo uwe umetia nia. Yani nini maana kutia nia anavyomaanisha Ibn Hazmi?
Ibn Hazm asema kutia nia ni uwe umejipanga, yani kabla ya kutoa talaka uwe umejipanga, nikitoa talaka mke wangu atakaa wapi? Atakaa ndani ya hii nyumba ama nitamkodishia nyumba nyingine? Hilo wewe panga. Umepanga watoto nitakaa nao mimi ama atakaa nao wewe? Umepanga shule watasoma vipi? Yani umepanga kila kitu ndio utoe ile talaka, sio kukurupuka asubuhi watoa talaka na uambiwe kwamba talaka imepita. La, Ibn Hazm asema hiyo ni laghwi, ni upuzi, yani kama ambaye hukusema lolote. Hii ni rai ambayo kwamba imesemwa na mwanachuoni mkubwa. Nani atasema huyu ni jahil, kwamba ni mjinga akusoma? Ibn Hazmi. Wallahi hakuna shekhe yoyote aweza kusema maneno kama hayo, na anayeweza kusema maneno kama hayo kabla ya kusema afungue vitabu vyake, alafu atajua kwamba huyu alikuwa ni jahil ama alikuwa ni alim kama wanavyoni wengine. Kwa hivyo lau tutawafundisha umma aqwalul fuqaha ambazo kuna usahali ndani yake, kuna wepesi ndani yake, kama tunavyoambiwa na Sufyanu Thauri na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia tulivyoona mwanzo kwamba wepesi, hata kama utataja rai nyingine, lakini watajie na rai hii, na maamuzi ni yao wao, sio yako wewe shekhe ama mimi. La, sisi kazi yetu ni kuelimisha. Innama alaika albalagh, wewe ni kubalighisha ile elimu ulonayo, sio kuwalazimisha na rai moja ukaficha rai nyingine. Kwa hivyo haya ni masala ambayo kwamba ni lazima tuwaelimishe watu ili, na katika masala yote ya talaka kuna rai ambazo kwamba kuna dalili rai ambazo kwamba zina rahma ndani yake na ambazo kwamba ni zaokoa mujtamaa wetu kutokana na masala haya ya talaka. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo anwani yake ni ndoa ilofungwa rasmi haipiti mpaka kwa talaka ambayo kwamba ni rasmi. Hiyo ndo mada yetu ya leo. Nini ndoa rasmi? Ndoa rasmi ni ndoa officially, ni ndoa ambayo kwamba officially iko document, iko na kila kitu, saini, muhuri, document, official document. Hiyo ndio ndoa rasmi. Kwa hivyo talaka yake haipiti mpaka na document kama ulivyoanzia nao umalizie hivyo hivyo. Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka zama za mababu zetu, ndoa zilikuwa ni shafahi. Yani shafahi ni ndoa za mdomo kutamka. Umekubali kumuoa fulani? Naam, nimekubali. Mafungishwa ndoa pale, kwisha, nyinyi ni mume na mke, mmeoana halali. Hivyo ndio ilivyokuwa zamani, ilikuwa ni kwa mdomo. Hata kazi zozote, mambo yoyote, muamala ilikuwa ni wa mdomo. Ukitaka kununua kitu ni kwa mdomo, watoa pesa wanunua, basi hakuna risiti, hakuna kitu chochote ambacho kwamba unaopewa cha ushuhuda. Hivyo ndivyo ilivyokuwa zamani. Lakini ulimwengu umeendelea. Siku zote twasonga mbele wala haturudi nyuma. Ulimwengu umeendelea na ikafikia hadi mpaka ikaonekanwa kulingana na matatizo yanayotokea katika muamala wetu kibiashara, kijamii, ikakutikana matatizo ni mengi. Kwa hivyo kukavumbuliwa kwamba lazima kuwe na document, yani kila kitu dukani ukienda unapewa risiti, ukinunua gari kuna logbook, ukinunua ardhi kuna title deed. Kwa hivyo kila kitu kikawa ni lazima kuwe na official document, na ikawa haiwezekani kupata chochote ama kujidai na chochote kwamba hii ni milki yangu, ni mpaka uwe na document. Hivyo ndivyo ulimwengu ulivyokuwa sasa. Yaani ukiwa na gari huwezi kusema kwamba hili gari ni langu, ni mpaka na logbook iwe ina jina lako. Ni kama umtunuku rafiki yako umwambie kwamba nimekutunuku gari na umpe na funguo, hapo bado hujampa gari, halijakuwa gari lile ni lake. Lakini utakapompa na logbook iko na jina lake, hapo ndio anajua kwamba hii ni milki yangu. Kwa hivyo ulimwengu umeendelea mpaka ndoa zikawa kuna matatizo mingi, Watu wanapodai haki yao, mke anapodai haki yake ama mume anapodai haki yake, ama mke kutaka kuthibitisha kwamba tumetalikiana ama tuko kwenye ndoa, hakuna kitu chengine cha uthibitisho cha proof isipokuwa ni officially document. Kwa hivyo hiyo ndio hali ikawa imekuwa leo, na hata kotini huwezi kwenda ukadai, ni lazima utaitishwa officially document sahihi, sio kama masala ya zamani. Kwa hivyo imekuwa ni wajibu, ni lazima kuwe na official document ili kuproof kwamba huyu tumeoana ama huyu tumewachana. Kwa hivyo saa hii ndoa zetu tunazofanya ni ndoa rasmi, sio ndoa shafawi ama shafahi la za mdomo la. Siku hizi ndoa zetu ni ndoa rasmi. Unapofungishwa ndoa haikamiliki mpaka upate na kile certificate of marriage. Kwa hivyo unapopata certificate of marriage, sasa imekamilika kwamba huyu ni mke wako ama huyu ni mume wako kulingana na ile document ulopatiwa. Kwa hivyo ikiwa tukifunga ndoa zetu tunafunga na hali ya kuwa tuko na official document. Baada ya kufungishwa ndoa yako unapewa official document kuhakikisha kwamba huyu ni mke wako ama mume wako. Kwa hivyo ikiwa kufunga ndoa kuna official document. Kwa hivyo na wakati munapopeana talaka ni lazima kuwe na official document kuonesha kwamba tumeshawachana. Sio kutamka peke yake itakamilisha kwamba kuonesha ile proof mmeachana, la, itakuwa haijakamilika. Ni kama kule kufunga ndoa, mtafungishwa ndoa, lakini kukamilika kwamba huyu ni mke wako, kujulikana huyu ni mke wako ni mpaka certificate of marriage. Kwa hivyo na kuachana, unapotamka talaka haijakamilika ile talaka, ni mpaka upate certificate of divorce. Kwa hivyo mtu anapotoa talaka akiwa ameoana ndoa rasmi, anapotamka talaka kwa mkewe, ile talaka haikamiliki mpaka na officially document ama mpaka akamilishe certificate of divorce. Hapo ndio itakuwa imekamilika. Lakini lau atatamka talaka kisha kusiwe na officially document, hiyo talaka haijakamilika. Ni kama mfano uko na nyumba yako umeweka kufuli moja, kisha ukaongeza kufuli la pili. Kwa hivyo umeifunga na kufuli mbili nyumba yako. Wakati unapokuja kufungua, utafungua na ufunguo mmoja ama ufunguo miwili? Utafungua na ufunguo miwili, kwa sababu wewe umefunga na kufuli mbili, haiwezekani ufungue na kufuli moja. Kwa hivyo na ndoa ambazo kwamba tunazozifanya sasa ni kwamba mtu anatamka nimekubali, na kisha mwisho twamalizia na official document. Kwa hivyo na talaka utakapokuwa umetamka haitoshelezi mpaka uende kwa kadhi ama koti utukue certificate of divorce. Hapo utakuwa talaka imekamilika. Lakini ikiwa utatamka na wewe hujatukua certificate of divorce, hiyo talaka haijakamilika na siyo talaka hiyo. Kwa hivyo unapotamka kabla hujatoka wewe uko huru, yaani mnapokosana nyumbani kifamilia na mkeo mkakosana na ukatamka talaka, lakini hamujafika kotini ama hamujafika kwa kadhi kudai certificate of divorce, nyinyi mko huru hapo. Lakini mtakapofika kule takuwa hakuna uhuru tena, ila ni ufuate ile sheria. Kwa hivyo talaka, ndoa walioana rasmi, talaka haipiti ila rasmi. Na haya maneno mwanzo aloyasema ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye Sheikh alikuwa ni Sheikhul Azhar, akiitwa Sheikh Ahmad Muhammad Jadul Haq. Huyu ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa alokufa 1996 na alikuwa ni mufti wa Diyarul Masriya na alikuwa ni Sheikhul Azhar, mwanachuoni mkubwa. Na rai kama hii ni yeye ndio aloitoa, na una haki wewe kufuata rai kama hii kwa sababu ni rai ambayo kwamba ni mantiki Ni rai ambayo kwamba inaendana na zama zetu za sasa, ni rai ambayo kwamba ni inawepesi katika mujtamaa wetu, ni rai ambayo kwamba itaokoa mujtamaa lau tutakuwa tunafundishana masala kama haya. Kwa hivyo hiyo ndiyo mada yetu ya leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeze ndoa zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashekhe wetu na maduat awapatie ikhlasi katika kutangaza ilmu, awapatie ikhlasi katika kuelimisha watu bila kuficha rai na rai nyingine. Kuficha rai kunavunja mujtamaa, kuficha rai Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuficha ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama hilo amelikemea. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.